Karibu katika habari za michezo kwa kina. Hapa tutaangazia kwa kina, kwa undani kabisa matukio ya michezo ambayo yanakuwa yanatikisa uso wa dunia. Mimi ni Kiepo Benedicto na hii ni FGA TV. Miongoni mwa matukio makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa katika ulimwengu wa soka ni hali iliyopo ndani ya klabu ya Chelsea inayoshiriki ligi kuu nchini Uingereza. Wachambuzi mbalimbali wa soka wameonekana kuikosoa klabu ya Chelsea namna ambavyo inasimamia projekti yake katika kufanya usajili kwa wachezaji mbalimbali. Imefika mbali sana, baadhi ya wachambuzi wameshauri licha ya wasajili au licha ya watu ambao wanasimamia mradi huo kwenda na maelezo mazuri kwa wachezaji na kuwashawishi kujiunga na klabu hiyo, hivi sasa wanawashauri wachezaji ambao wanafuatwa na klabu ya Chelsea waweze kukataa, kwani mradi wao unaonekana sio mwema bali unakwenda kuua vipaji vya wachezaji wengi sana. Kwa taarifa tu, kwa sasa Chelsea ina zaidi ya wachezaji 40 kwenye timu yao na baadhi yao wametolewa kwa mkopo na wengine hapa karibuni wameuzwa, licha ya kwamba bado kuna madili mengi ambayo Chelsea wanaendelea kuyajadili. Mchambuzi wa soka Jamie Carragher ameonekana ni mtu ambaye anaikosoa sana Chelsea. Miongoni mwa vitu ambavyo amesisitiza ni kwamba mradi wa Chelsea unapaswa kutizamwa upya kama ni mradi sahihi wa kuisaidia klabu na sio kwenda kupoteza viwango vya wachezaji. Kwa siku za karibuni kumezuka sintofahamu baina ya kocha klabu hiyo Enzo Maresca na winga Raheem Sterling, kwa maana ya kwamba tayari Enzo ameshamwambia Raheem Sterling kwamba hayupo kwenye mipango yake, licha ya kwamba watu wengi wanakosoa na wengine wameenda mbali, wameona kwamba Enzo Maresca amemfanyia ukatili Raheem Sterling, hivyo wanajaribu kushinikiza kwamba Raheem Sterling ni mchezaji mwenye uzoefu, anastahili kubaki ndani ya Chelsea na kuendelea kuwapa uzoefu wachezaji wengi makinda ndani ya klabu hiyo. Hata hivyo, baadhi wamekosoa na kusema kwamba toka amewasili akitokea Manchester City hakuna kitu kipya ambacho ameweza kukionyesha, jambo ambalo watu wengi wanatamani kuona Sterling akionyesha umahiri zaidi ya kile ambacho amekifanya, wakiamini ana kiwango kikubwa. Jambo lingine miongoni mwa uhamisho unaokosolewa sana ndani ya Chelsea basi ni uhamisho wa Joao Felix kutokea pale Atletico Madrid kuja ndani ya Chelsea. Wengi wanauliza, Joao Felix aliwahi kucheza Chelsea, kitu gani kipi ambacho alikionyesha? Kama hakuna kipi ambacho alikionyesha kiasi cha kumruhusu arejea Atletico Madrid, nini kimewasukuma leo kumrejesha Joao Felix kwa uhamisho wa kudumu licha ya kwamba hata anakotokea hajaonyesha ubora mkubwa kiasi hiko? Ndani ya Chelsea kuna fuka moto. Malegend, wachezaji wa zamani, wachambuzi wanaikosoa klabu hiyo. Mimi ni Kiepo Benedicto, asante, na hizi ni habari za kina kutoka ndani ya Chelsea. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram FJ_TV, lakini Facebook, TikTok unatupata kama FGA TV. Usiache kusubscribe katika chaneli yetu ya FGA TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za michezo kwa kina. Lakini usiache kunifuatilia mimi katika mitandao yangu ya kijamii pale Instagram kama Benedicto Kiepo na Facebook pia kama Benedicto Kiepo.